Kwa idhini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa mara nyingine tena TV yako bora kabisa ya Kiislamu ya Msumi TV leo inakuja na darsa mpya kabisa, darsa ambayo yenye anwani ya jifunze Kiarabu kwa njia iliyokuwa nyepesi na kwa muda mfupi kabisa. Alhamdulillah. Na leo tutakuwa katika darsa yetu ya kwanza kabisa, kwa namna gani mtu anaweza akajifunza herufi na kusoma na kuandika majina na vitu vingine kwa lugha ya Kiarabu. Hii darsa ni muhimu sana, hususan kwa sisi Waislamu, lakini pia hata wale ambao wasiokuwa Waislamu. Kwa sisi Waislamu ndio bora zaidi, kwa sababu lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ambayo iliyoshushiwa ndani yake Qur'ani. Lugha ya Kiarabu ndiyo lugha ambayo aliyokuwa akizungumza Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hivyo ili Muislamu aweze kujua Qur'ani, aweze kujua sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, anapaswa ajue lugha ya Kiarabu. Hivyo kutokana na umuhimu wake, ndiyo maana TV yako bora kabisa ya Msumi Production imeamua kuanzisha programu hii ya kuwafundisha watu, kuwafundisha Waislamu kujua kusoma na kuandika herufi za Kiarabu, ili tu waweze kuvijua vitu vyao viwili hivyo ambavyo vilivyokuwa muhimu sana katika maisha yao ya akhera na hata hapa duniani. Ndugu zangu, herufi za Kiarabu au lugha ya Kiarabu inajengwa kwa herufi 29 ambazo ni hizi unazoziona hapo mbele yako. Herufi hizi ndugu yangu zipo herufi 29. Hebu kwanza tuzisome kidogo, alafu kisha tutaanza kuzisoma moja baada nyingine na kuzielekeza, ili mradi kila mmoja katika sisi anayetazama kipindi hichi aweze kuelewa. Herufi hizi kama nilivyosema zipo 29. Kwanza ni alif, pili ni ba, tatu ni ta, nne ni tha, tano ni jim, ya sita ni ha, ya saba ni kha, ya nane ni da, ya tisa ni dhal, ya 10 ni ra, ya 11 ni za, ya 12 ni sin, ya 13 ni shin, ya 14 ni sad, ya 15 ni dhad, ya 16 ni ta, ya 17 ni dha, ya 18 ni ain, ya 19 ghain, 20 fa, 21 ni qaf, 22 ni kaf, 23 lam, 24 mim, 25 nun, 26 waw, 27 ni ha, 28 ni hamza na 29 ni ya. Ngoja nizisome kwa haraka haraka, kisha baadaye nianze kuzielekeza herufi moja baada ya nyingine. Alif, ba, ta, tha, jim, ha, kha, dal, dhal, ra, za, sin, shin, sad, dad, ta, dha, ain, ghain, fa, qaf, kaf, lam, mim, nun, waw, ha, lam alif, lam alif haipo, hamza, ha, ya. Naam, na hivi sasa hebu tuanze moja kwa moja kuziangalia herufi moja baada ya nyingine katika herufi hizi, ili mradi tuweze kuzielewa vyema.
Kama tulivyosema hapo awali na kama tulivyoona hapo awali kwamba herufi ya kwanza katika herufi za Kiarabu pale tunapojifunza kusoma na kuandika Kiarabu, herufi yetu ya kwanza kabisa ni alif. Hebu iangalie vizuri kabisa hiyo alif. Alif utaona ni mstari mmoja ambao ulionyooka. Kwa hiyo pale endapo utakapoiona herufi hii, mstari huu ambao ulionyooka, basi uelewe kwamba hiyo ndiyo alif. Na herufi ya pili inaitwa baun. Inaitwa bau. Iangalie vizuri alama yake iliyokuwa nzuri, alama yake iliyokuwa muhimu kabisa ni hiyo nukta moja ambayo kwamba iliyokuwa chini. Hiyo ndiyo alama kuu kabisa ya kujua kwamba herufi hii ni baun, kwamba vyovyote vile itakavyoandikwa na ukaona kwamba ikawa na ina nukta yake chini moja, basi uelewe kwamba hiyo ni ba. Hii ba kama unavyoiona hapo kwamba ukiangalia katika zile herufi za Kizungu hii ni sawasawa na B. Baun ni sawasawa na B. Na herufi ya tatu ni tau. Angalia umbo la herufi hii tau, umbo lake limefanana kabisa na ba, isipokuwa tofauti iliyokuwepo kwamba ile ba ambayo tuliiona pale katika ile herufi ya pili ilikuwa na nukta moja chini, lakini hii ta herufi zake ziko mbili tena ziko juu. Herufi hii ta ni sawasawa na herufi T katika zile herufi za Kizungu. Kwa hiyo herufi yetu ya tatu ni tau, ni tau. Kuwa makini hapo, kwa sababu baadaye pale tutakapokuwa tunaziwekea sound uwe umeshaelewa hili, ni mradi kwamba tutakapokuwa tunazielekea sasa zile sound zake au zile haraka zake, uwe una uwepesi kabisa wa kuelewa vizuri. Kwa hiyo kama tulivyosema, herufi yetu ya tatu ni tau ambayo sawa sawa na T katika zile herufi za Kizungu. Herufi yetu ya nne ni thau. Thau. Herufi hii kwa uhakika kabisa katika herufi za Kizungu hakuna, ila tu kama hapo nilivyoiweka kwamba sawa sawa na tha, lakini kwamba hakuna, kwa sababu tunajua hakuna herufi ambayo yenye herufi mbili, herufi zote zinakuwa ni moja moja. Kwa hiyo hii ni thau. Na herufi nyingine ni jim. Jim, jim. Iangalie vizuri, nukta yake ipo katikati hapo, ipo chini ya kichwa chake. Herufi jim katika zile herufi za Kizungu, yani ABC zile, jim ni sawa sawa na J. Kwa hiyo utakapoiona jim mahala popote, basi uelewe kwamba hii ni sawa sawa na J na J. Herufi nyingine ni hau. Iangalie hau ni sawa sawa na hii herufi ambayo iliyopita hapo nyuma, isipokuwa tofauti kwamba ile herufi yetu ya nyuma ilikuwa na nukta chini yake, lakini herufi hii hau haina nukta yoyote. Inavyosoma ni ha, hau, kama vile mfano wa mlio wa bata, ha, ha, hau. Herufi hii hau ipo sawa sawa na herufi H katika zile herufi za Kizungu. Na herufi nyingine inayofuata ni khau, kha, khau. Herufi hii khau iangalie pia imefanana na herufi zetu hizo mbili zilizotoka hapo nyuma, isipokuwa tofauti iliyokuwepo hapa, herufi hii khau ina nukta juu. Herufi hii tunaiona ni sawa sawa na kha, bi maana ya kwamba hakuna katika zile herufi za ABC hakuna herufi ya kha. Kwa hiyo tumeiandikia tu hapo kama vile ni kha. Na herufi yetu nyingine ni dal. Dal, dal. Iangalie ilivyo vizuri kabisa, hii ni mradi utakapokuwa unakwenda katika herufi nyingine uweze kuwa umeshaikariri herufi yako hiyo nyuma. Herufi hii inaitwa dal. Herufi hii katika herufi zetu zile za Kizungu sawa sawa na D, sawa sawa na D kama unavyoiona hapo, dal sawa sawa na D. Herufi nyingine ni dhal. Iangalie vizuri, dhal ni herufi ambayo iliyofanana na dal, yani herufi yetu ya nyuma iliyopita. Utofauti ulikuwepo, hiyo herufi iliyokuwa nyuma yako au herufi iliyotoka hapo ni herufi ambayo haina nukta, lakini hii dhal utaiona kwamba ina nukta juu yake. Na herufi nyingine inayofuata ni ra, ra, ra u.
Ra, ra, u, yani kama vile mtu anaye kama mlio wa pikipiki vile. R, ra, u. Herufi hii ra u sawa sawa na ara katika zile herufi za Kizungu. Na herufi nyingine inayofuata ni zau. Zau, za. Usiutafune ulimi wakati unapoitamka herufi hii, ina tofauti na herufi ya nyuma ya dha. Hii ni zau, zau. Itazame vizuri herufi hii ya zau ni kama vile ra, kama vile ra, isipokuwa ra haikuwa na nukta, isipokuwa zau tunaikuta kwamba ina nukta. Na herufi hii ni sawasawa na zedi, ni sawasawa na zedi. Kwa hiyo ni lazima ukariri kwamba herufi hii sawasawa na nini, ili mradi uweze kupata wepesi kabisa, kwa sababu tukipata lugha mbili hapa, kwa hiyo lugha nyingine hii itakuwa inatusaidia kujua ile lugha ambayo tunayokusudia kujifunza. Kwa hiyo zau sawa sawa na zedi. Herufi nyingine inayofuata ni sin. Sin, iangalie vizuri vijino vyake viko vitatu hapo, moja, mbili, tatu. Sin, herufi hii sin sawa sawa na S, sawa sawa na S. Huyu mtu maana yake baada akitaka kuandika sasa kwa Kiarabu ni lazima atazitumia hizi sin sin, kwa sababu ndiyo S S. Na herufi nyingine inayofuata baada ya sin ni herufi gani? Ni herufi ambayo inaitwa shin. Ni herufi ambayo inaitwa shin. Angalia shin ilivyo, nayo ina vijino vitatu kama vile mfano wa sin, lakini tofauti iliyokuwepo kwamba hapa sin haina nukta, isipokuwa shin unaikuta kwamba hapa ina nukta mbili, ina nukta tatu juu. Na herufi nyingine inayofuata ni swad. Swad, swad, swad. Katika zile herufi za Kizungu hakuna herufi ambayo inasomeka kuwa ni swad, ila tu tumeandikia hapo, yani wakati wa kuisoma kwake tutakapokuwa tunaingiza namna gani ya kuisoma hii inasomeka kama ni swa, kama vile mtu akitaka kusema sallallahu, ile swa ndio ataanza na nini? Herufi swad. Herufi nyingine inayofuata ni nini? Ni herufi ambayo inaitwa dhad. Ni herufi ambayo inaitwa dhad. Herufi hii nayo dhad ni herufi ambayo pia katika zile herufi za Kizungu haiko kabisa, haipo kwa sababu hakuna herufi ambayo inaitwa dhad. Kwa hiyo hii ni herufi pia miongoni mwa herufi za Kiarabu. Herufi nyingine inayofuata ni tau. Tau, niangalie vizuri ndugu yangu Muislamu na yule ambaye asiyekuwa Muislamu, ziangalie vizuri kabisa herufi hizo ni namna gani zilivyokuwa utofauti wake, ili mradi kuwa unatofautisha tau na herufi nyingine. Kwa hiyo hii hapa inaitwa ni tau ambayo tumeandikia hapo sawa sawa na tau, kwa sababu katika Kizungu hatuwezi kupata neno ta ta ta, hatupati, isipokuwa tunaibia tu kwa kuandika twa. Naam, kutokana na muda wetu kuwa mchache, naomba leo niishie hapa insha Allah, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitujalia tutakutana katika darasa ya pili ambayo tutaunganisha hapo kuendelea na herufi ambazo zilizobaki. Tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa haya machache ambayo tuliyozungumza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwezeshe tuweze kuyafanyia kazi. Ni ndugu yako wa kawaida insha Allah, Hassan Sultani Msumi, au unaweza ukaniita Abu Hafsat. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Usisahau kusubscribe katika channel yetu.